Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bana we, mitandao imechemka, mitandao imepamba moto, stories zimekuwa ni mingi, watu wakizungumza hapa na pale, lile na hili kuhusiana na issue ya Kaguta Museveni ama vifo ambavyo vimeanza kujitokeza katika mataifa haya, especially tumempoteza nguli wa kisiasa Raila Amolo Odinga, as you know, na watu wapo kwenye huzuni. Sasa wengine wameanza kusambaza habari kuhusiana na Kaguta Museveni wakisema kwamba hatunaye tena. Sasa mtoto wa Yoweri Museveni ambaye anajulikana kwa jina la Muhoozi Kainerugaba, yeye ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba watu waache kusambaza taarifa ambazo ni za uongo na sio za kweli. Na story ambazo zimesambaa ni kwamba Museveni yuko hali mbaya mahututi, wengine wakisema hatunaye. Unakumbuka yule mchungaji aliweza kusema kwamba kutakuwa na misiba ya kitaifa na bendera kupepea nusu mlingoti mataifa haya matatu ya Kenya, Tanzania na Uganda. Tumsikilize huyo mchungaji kidogo hapa.
Ule mtu nahurumia ni President William Ruto kwa sababu ametoka jana kutangaza state funeral na namuona akirudi hapo hapo kutangaza ingine. Pia kwa Samia Suluhu Tanzania, nilisema Kenya ni 2 state funerals, Tanzania ni 4, Uganda ni 2, Kenya ni 3. Kenya ni 3 actually. State funeral 3 Kenya itakuwa Kenya. Tanzania ni 4 na Uganda ni 2. So wakati nasema tuombe, sijasema tubishane, nimesema tuombe. Sijasema watu wabishane, nimesema watu waombe.
Yes, aliweza kuzungumza lakini hakuweza kumtaja yeyote kwamba atakuwa kwenye hali mbaya mahututi. Sasa mtoto wa Museveni yeye ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba watu especially Kenyans waache kusambaza habari ambazo hazifai. Ni mnukuu kile ambacho amekizungumza mtoto huyu wa Museveni ambaye ni General Muhoozi Kainerugaba. Yeye anasema, I want to warn those spreading lies that my father, President Yoweri Museveni, is critically ill. This is both criminal and reckless. If this continues and President Ruto remains silent while Kenyans speculate about the death of a sitting Ugandan president, it will be treated as an act of hostility, Muhoozi said. He further continued that in Uganda it is illegal to discuss or speculate about the president's health of death, adding that authorities are already gathering information on individuals circulating the misinformation online. Huyo ni Muhoozi Kainerugaba ambaye yeye aliweza kuzungumza maneno hayo akiwa na hasira kali sana. Sasa ni kuhusiana na ishu ya kifo cha Yoweri Kaguta Museveni kwamba watu wanasema kwamba amekufa au wengine wakisema kwamba yuko hali mbaya mahututi. Stories zimekuwa mingi. Je, ni ukweli Museveni yuko hali mbaya mahututi? Na unajua mara nyingi mtu mkubwa akiwa kwenye hali mbaya mahututi huwa haizungumzwi mpaka pale hali itakapokuwa imeshindana kwamba haiwezekani, ndio utasikia kwamba tulimpeleka hospitali, lakini anawezekana alipelekwa hospitali kitambo, ila tu kwa sababu si vizuri mtu mkubwa wa kitaifa kuweza kutangazwa kama hivyo, kwa sababu wabaya pia ndipo wanapochukulia hapo advantage ya kutaka kubadilisha mambo yasiyofaa. So kile Muhoozi amechokizungumza kama kina ukweli, basi sisi tumwombee afya njema Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Je, kwa upande wako wewe unazungumzaje ikiwa karibia tu na uchaguzi wa Uganda akiwa anapambana vikali na Bobi Wine pale nchini Uganda? Mambo ni mazito kweli kweli. Je, ataweza?
Wengine wanasema si unaona alikuwa anatumia vitu kama hizo ma statues kuweza kufanyia campaign, kumfanyia yeye campaign. Si yeye tu, tumeweza kuona mpaka huko Cameroon, rais wa Cameroon akitumia statue na pamoja na hizo vitu za hovyo hovyo kuweza kufanyia kampeni. I don't know why. Drop your comment kwa kile umekisikiza. Jina langu Jack Special. Asante.